Sio yeye peke yake bwana. Lazima tusaidie. Together we stand, divided we fall. Kwa viongozi. Together we stand, divided we fall. So, Excellency, go and tell other leaders, of course, we unite together. We may move slowly but sure. Tutaenda polepole lakini tukiwa tunaelekea wapi? Hiyo ndio mambo yangu, ndio that's my motto in my life. Together we stand, divided we fall. So dear brothers, tumesikia yule mtu alienda akaona kitu ya dhamana, akausha chochote aliyochukua nacho ili anunue hilo shamba. The kingdom of God is like a treasure hidden in a field. Try to imagine and ask yourself, what do you treasure more in your life? Uliza rafiki yako, what do you treasure more in your life? In your life, what do you treasure more in your life? That's the question today to all of us. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kiongozi anapigania nchi yake na watu wake na wewe. Na yeye sasa alala kwa familia, ameacha watoto wake, ameacha bibi yake, ameacha kila kitu. Why is he here today? Why is he here with others? Akristo uria muntu imbi wendete nkurukia bia bingi. Hallelujah. Ina muthitho yaku yuri your treasure. Are you patriotic to your country or you are a liar? We have many liars in our country. Ile wimbo tunaimba, Mungu nguvu, ilete baraka kwetu. Haki iwe ngao na mlinzi, mnalinda nchi yako. Tumeilinda kweli? We need to treasure our environment. We need to treasure all what we see. God created good things, but it is upon us to take care of those things which God has created. Nchi imeumbwa nchi mzuri sana, lakini tuiangalie vizuri. So, the kingdom of God is like a merchant who charged for a perishable stone and sold everything. So ukipata kitu kizuri lazima utausha hizo zingine ili upate hizo kizuri kuliko vile vingine. Even philosophers, they were saying there's something so small greater than other things. Kuna kitu kikubwa kuliko vitu vyote. Hata kama hujui Mungu, kuna kitu kile unaona ni kikubwa kwako. Uliza rafiki yako, nini kikubwa unaona maishani mwako? What is greater things you see in your life? That what they say is praisable to others. What is greater in your life? Like me today, I know who are not elect. Najua. Totiye, ora tokathura, ndiye, ora. Wewe hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ati ndio. Unajua hatujui sahi. Lakini tutajua. Ama we need to be guided by God. We need to open our heart so that our God may guide us to where we are moving. Thanksgiving, we are thanking God because of leadership and service. Mark chapter 10, verse 42 to 45. Whoever wishes to become the great among you must be your servant. Must be the servant of others. Lazima tujiweke chini, tuinyihie, nikienda Murungu, nwatukiria. Amen. Amen. Na thank you kia atongere bano ntu bakumea Murungu, turi ano ntu bokira Murungu. Kethira ati ukira Murungu, beke ya kuruta aki. Lakini wameingia hapa kuomba na kutoa. Asante, His Excellency. Na hao viongozi wengine kina Linturi, Biriri, Manyara, Mugambi. They ask me, "Father, misa itaanza saa ngapi?" Kitu ya maana ni misa, tuombewe ili tuendelee na maisha yao mengine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. And hence the politician. Usiwe mwanasiasa kuenda kanisa kama 10 siku moja. Be prepared for one church only. Yeah. Unasikiza kanisa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Halafu endelea nao mengine. Sio umeenda mwingine kanisa hii wakati wa matoleo, umeenda ile wakati wa kupokea, umeenda ile kwa kimalizia, sasa utahesabiwa kanisa gani? Wewe umeenda ikianza, umeenda ikitoa, umeenda ikipokea, umeenda ikimaliza. Kanisa nne kwa mara siku moja. Utahesabiwa wapi? Let us to be patient, God will pay us. Amen. Mwenye kulipa ni Mungu.
Mwenye kupanga mipango ni Mungu, mwenye kusaidia ni Mungu. Waongee wasiongee, believe in God and all will be possible. Ama ni yai wa Kristo. Yonthe yakaombeka rietwa na riambi ria Jesu. Itwitikitie mwamarombera mutikacio bora bakajirwa kairi. Na hiyo ingine walidanganywa hapa siku zingine, Mithika msituletee tena kudanganywa, sitaki kudanganywa tena. Kwa ukishika Biblia, shika Biblia kwa ukweli. Kwa ukweli tafadhali, sio uongo. Hata ukilia unajua unasalia machozi ya king'ang'i ya kirokota. Tulie ya kweli. Leo tumeambiwa Solomon aliitisha mtu hekima, awe mtu wa kweli, afanye kazi ya Mungu. The perishable richness in this world is the God, the church. Kwanza Mungu, hayo mengine ni kwa sianda. Na Mwenyezi Mungu awabariki, tuwaombee waweze kushinda hii safari, na tukishinda tutaambia Mungu tena ni asante. The other day nilimbarikia His Excellency the vehicle. Akaniambia, Father, tukishinda nitaingia kushukuru Mungu. Na kweli tulishinda. Watu walinizunguza sana nikibariki. Nilibariki na nikamwambia mwambie Pharaoh nimeokoka. Misarudi tena Misri naenda. Mwambie, mwambie, mwambie Pharaoh nimeokoka. Misarudi tena naenda. Wa Kristo mwambie, mwambie Pharaoh nimeokoka. Oko zarudi. Tumeokoka leo. Tumeokoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mimi nimeokoka.
Uliza mwenzako, je, wewe umeokoka? Tusimame kwa na sandiki.